Watoto wetu hapa 3,000 watapata nguo za shule. Lakini hawa watoto 3,000 pia watapatiwa mahitaji yao ya madaftari kwa kadri wanavyohitaji. Sasa ndugu zangu, tushirikiane sisi sote, kila mmoja wetu. Usisubiri mpaka uwe nazo nyingi mpaka uzikusanye. Anza kidogo na jirani yako, msaidie hata chakula. Pengine uniform ni pakubwa, lakini usimwache jirani yako alale njaa. Tunafanya haya na kuna muda watu wao wanasema kwa nini watu wanaopewa misaada wanapigwa picha? Mheshimiwa, usipige picha. Siwezi kuacha kupiga picha kwa sababu nataka na wewe ujifunze kwamba wapo kwenye jamii na wanahitaji msaada wako. Hasa wewe unataka yule tunayemkabidhi nyumba tumkabidhi kimya kimya, wewe utajuaje? Utajuaje kwamba na wewe unapaswa kufanya jambo? Yangu nia ya kufanya hivyo ni ili na wewe uone, kwa sababu hata tukio hili lililotukusanya hapa leo, ningeweza kwenda kwenye huko shuleni nikawagawia kila mmoja. Wewe ungejifunza vipi kwamba ukimuona mtoto wa jirani yako kaptura yake imechanika, mshonee kama wewe ni fundi cherehani. Ama kama unacho kitambaa kilichobaki, basi msaidie, mshonee hiyo kaptura, mpe. Na hizo pesa wengi tunazo. We huna 20,000 kweli ya kumsaidia mtoto wa jirani ambaye anateseka, na 20,000 yako unakunywa zako bia. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitahidi kwa kadri awezavyo kumsaidia jirani yake, ajione na yeye mtu. Niseme hivi, mazingira ambayo wewe umeyapitia wakati ukisoma, yale ambayo pengine yalikuwa hayakuridhishi, basi jitahidi kuyafanya bora ya mtoto wako, basi jitahidi kuyafanya bora ya jirani yako. Hata mimi hivi ninavyofanya si vyote, lakini baadhi sikupenda namna pengine nilivyokuwa navaa shuleni. Watoto wengine wanavaa wamependeza, alafu wewe unatokeza pale unakaa zako pembeni ili isije ikatokea watu wanakimbia alafu sketi ikadondoka. Unataka na wewe umevaa sketi yenye kifungo, sio lazima ushikilie wakati unacheza mpira, si ndio jamani? Tusaidiane na uwezo huo kama jamii tunao. Kila mmoja wetu ajitahidi kumsaidia mtoto ambaye ni wa taifa hili. Wale watoto ambao tutakuwa tumewasaidia leo madaftari, yale madaftari lazima itafika mahali yatakuwa yamejaa. Sasa yakishajaa yale madaftari, wanahitaji madaftari mengine. Lakini kwa sisi kwa mwaka huu wa masomo tumejipanga vizuri, na maafisa elimu watatusaidia. Watapewa awamu hii ya madaftari ya kwanza ambayo wataanzia kwa sasa, halafu kadri yale madaftari yanavyokwisha, sisi tutaendelea kuwahudumia watoto hawa ili waendelee kusoma wakiwa na utulivu. Na kama nilivyosema, zoezi hili ni endelevu. Tutajitahidi kuendelea kushirikiana na halmashauri yetu ili watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu na wao wajisikie vizuri.
Leo naamini wazazi wa watoto hawa na sisi watu wazima wote ambao tunajionea tukio hili kwa vitendo, tunaamini tuna deni kubwa moyoni mwetu, tuna deni kubwa mbele za Mwenyezi Mungu juu ya maisha yako. Sio sisi au wazazi wa watoto wao tuliokufuata kukuomba, ni moyo wako wa upendo, ni baada ya wewe kufanya ziara zako mashuleni na kujionea hali halisi, na ukaona ni vyema watoto wa Mbeya hususan wa jimbo hili wasome wakiwa wanafanana, wote wakiwa na vifaa vya msingi, ikiwa ni pamoja na uniform na vitendea kazi muhimu katika kufanikisha elimu yao, yaani madaftari pamoja na kalamu. Na kwa kuwa wema ulipwa kwa wema, hivyo nasi tunaahidi kwamba tutakulipa wema.